Mimi nataka mwili wa Kristo mahali mko, wale watu ambao ni wacha Mungu, muendelee kuombea kanisa, sababu kanisa limeingiliwa na watu waovu, watu wa kishetani. Na ile grupu yote ya wahubiri wapotofu wanatumia dini kuua watu, kuwanyanyaza, kuwanyang'anya mali yao, ukiwadanganya na mambo ya bure na mambo ya aibu, badala ya kuambia watu watoe sadaka roho safi kulingana na uwezo wa mtu, unanyang'anya mtu mali yake, anauza mali yake yote, anakuwa fukara, alafu unamuua. Hao wahubiri siku zenu zimehesabika. All of you.
Saseni watu wa Mungu, karibuni sana katika hii video ambaye ni video ambaye ina shida mingi sana kulingana na what is happening in the world siku hizi. Team Safeguarding, asanteni sana kwa sababu mko home. Kama wewe sio subscriber na wewe ni mgeni, karibu sana ndani ya Team Safeguarding. Sisi ni familia, tunashukuru. Kazi yetu ni kuongea kuhusu family. Kwa hivyo mambo ya CS Kindiki, Cabinet Interior Secretary ndani ya Kenya, anaongea kuhusu fake prophets, fake preachers, men of God who are there to lure people, to take away what the little they have. Haijalishi kama wewe ni maskini ama ni nani. Hawa false prophets wamejificha ndani ya kondoo, lakini wao ni mbwa mwitu. They want to take everything that you have. They don't care about your children. They don't care about your lifestyle. They don't care about what you have. They don't care about your small mama mboga business, your boda boda business. They are there to take what they need to take. Wakumalize. CS Kindiki hapa ako sawa kabisa. He's a faithful believer, ni mtu ambaye anajua Mungu, but he's not standing in for nonsense. Kumekuwa na mambo mengi sana, but again I cannot go complaining because these are things that are written in the Bible that wakati wa mwisho zitakuja. Kutakuja watu wengi ambaye ni manabii, ni maapostle, ni men and women of God, watakuja with all sort of doctrines, but most of them are doctrines of demon. What you saw ndani ya Shakahola, that's all that is imetabiriwa hapo. And unfortunately, the people who suffer is families, people who suffer is children, and therefore ni lazima sisi tuongelele kwa sababu tunasimamia familia, tunasimamia watoto. They must be protected, they must be safeguarded from suffering any sort of harm. Kuna wengi sana ambayo wanasuffer harm ndani ya makanisa, ndani ya masinagogue, ndani ya mamosque. Kuna wengi wanasuffer ndani ya online. Online is one area whereby a lot of faithfuls are suffering nowadays. People are being asked to give all sort of money. Give 1,000, give 5,000, give 20,000. God is going to do something extraordinary. God is going to do all sorts of things. By the way, as I talk, I happen to be a man of God. So I am not talking of something that I don't know. But pia ninajua kuna watu ambaye hawajaitwa na Mungu, na hii iko ndani ya Biblia. It's as simple as that. It is there that fake prophets, fake preachers are going to come at the end of times. They will be here to lure and change a lot of people's direction. People are going to run for miracles. People are going to quickly run to where they can see signs and wonders are happening. Watu wataacha kujiombea, wataacha kuwa na understanding ya what is right and what is wrong. They will run towards where miracles are happening. Watakimbilia kuona ishara instead of focusing on the word of God, kusikiliza Roho Mtakatifu. And therefore, I'm so much humbled to see the Kenyan CS or Cabinet Secretary talk about how they are planning to root out All these men of God that are coming to put the church down, ruin the name of our God. Faithful servants and men and women of God who are called to serve and they serve. They are suffering now because of these individuals, these rogue preachers that are there as wolves, hiding themselves as if they are sheep. But so let us listen to what this man of God is going to say. I call him a man of God because najua ni mtu ambaye a believer. But please wacha ni kuinvite kama hujaweza kutia subscription ndani ya Safe Team Safeguarding. Can I kindly request you to subscribe to our channel? We are on the road to 20,000 strong safeguarding family duniani. We talk about families, we talk about children, we talk about how to keep them safe, how to protect them, how to nurture them, how to bring them up in better ways so that they can become responsible individuals in the society. Watoto are our future. Without taking care of them, we don't have a future, because sisi tukiondoka, nani atachukua usukani? So God bless you so much. Please, tafadhali, if you have not subscribed, tafadhali, please, I beseech you, subscribe. Tuna trust God for 20K. We are on the road to 20K. So tia comment yako, say what you think about Kindiki CS and what is happening around the world. What do you think about these men and women of God that are vultures, that are carnivorous, they are reaping flesh from every side of faithful saints without wanting to know what is going on? So anyway, guys, let us listen to what CS Kindiki is saying and how he is unveiling how he's planning to work, of course, with the government to ensure that this kind of fake prophets are not going to survive, putting plans and strategies together. And I pray that every country, I know most developed countries, such things do not happen. And if they are there, they are not as rampant and as bad as sometimes it happens in Africa. In developing countries, a lot of people are lured into God is going to do this, God is going to do this. Yet other people, the gap between them and those that are telling them about that is like heaven and earth. They live in safeguarded places. They have police watching over them. They drive big vehicles. They live in mansions. They live in places where kings live. Yet the people who give faithfully, people who are lured into giving all this, live in squalors. They don't have food. They are sick. Oh, let me not start. So as a man of God, I know these are the end times, and we ought to teach our people that indeed they need to have what we call discerning spirit to understand men and women of God who are called of God. Otherwise, the Bible is very clear that test the spirit. Test, jaribu, test spirit ya huyu mtu anakuambia yeye ni baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, ni pastor wako, ni bishop wako, ni apostle. Jaribu what are their fruits? Because utawajua ndani ya fruits. So let's hear what this man, CS Kindiki, is saying.
I want to talk to every priest and every pastor, every reverend, every apostle, bishop, archbishop, every leader of any religious organization, every kadhi, every imam, every priest in any church, temple, synagogue, or whatever house of worship. Those of you who are hiding behind the Holy Scriptures to cause us harm in our country, to kill people, to torture them, to rob them their property, your days are numbered. We will treat you the same way we are treating armed bandits in Rift Valley and the other Islamic terrorists who are coming from our neighboring country to hurt our people.
Ati tukikugusa sijui tumegusa Mungu. Siku ile ya kina Elisha, Elija hakuwa na mambo mengi, anaenda kwa mfalme namwambia, wewe mfalme, kwa sababu umekuwa mtu mbaya, mimi nimefunga mbingu, hakuna mvua hapa miaka 3.5 mpaka siku ile nitasema mimi mwenyewe, kwa sababu ni mtu ya Mungu. Na Elisha hakusema mpaka siku ile Mungu atasema, alisema mimi as a man of God there will be no rain for 3.5 years until I say so. Those are the men of God. So wale watu ambao wako na dhana ya kwamba watatutisha kwa sababu wamevaa kola, kwa sababu wameshika Biblia ama Korani, mujaribu kutisha watu wengine. We will flush you out from the houses of worship kulingana na Mathayo 21:12, 13, ya kwamba kumeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeigeuza ikakuwa pango la wanyang'anyi. Sio mimi nilisema hayo maneno, si ni Yesu alisema mwenyewe, that my house shall be a house of prayer, but you have turned it into a den of thieves. So ile mjeledi Yesu alichukua ndio mjeledi serikali itachukua na kuwafurusha na kupiga hizo meza ambazo mnatumia kubadilishana mambo maovu na pesa bandia na mambo ingine ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe.
And tafadhali msisahau kusubscribe, and I will see you in our next video.